Hapa ni Stories za Town kutoka Global TV, tukipiga tafu na Vodacom. Vodacom bwana anakuletea huduma ya tuzo kwako mtumiaji wa M-Pesa. Kwa kufanya miamala na kununua salio kutoka M-Pesa, unajiongezea pointi nyingi zaidi. Ishi kituzo, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo point. Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Mimi nipo tayari. Na leo nakudondoshea majibizano ya wawili kati ya Babu Tale na The Real Fid Q kupitia Instagram page zao bwana. Babu Tale aliposti picha yake leo na akaandika, namnukuu, nalala nikiamka na posti picha mpuzi alikosa gari na anajitia hodari. Mimi najivunia uswahili wangu, sijaimwogopa mtu. Hashtag nunua sabuni utoe vipele, hashtag Wasafi Festival, hashtag mchezo usichezee. Lakini baadaye The Real Fid Q naye akajibu mapigo, akaandika bonge moja la caption, yani ni refu hilo hatari. Part 1, nimeonelea si vibaya nikifungua hiki kigazeti changu cha sentensi hii. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vya kuwatosha wachakarikaji wote wenye kustahiki. Na kwa kuwa Allah ndiyo mtoaji riziki, mimi kama mimi sina hayo mamlaka au hata hiyo roho mbaya ya kutamani wachakarikaji wenzangu mkwame katika harakati zenu. Ninasema hivi ni kwa sababu siku zote huwa siamini kama nitapungukiwa kitu nyinyi mkifanikiwa. Na siamini hivyo kwa sababu ninajiamini mimi ni mchakarikaji na kipande changu cha keki bado kipo mezani kinaningojea. Cha muhimu ni pumzi na dua tu. Ni ukweli tupo kwenye tasnia moja na kila mmoja wetu anajaribu kufanya lile aliloona sahihi ili kusogea mbele. Na iko wazi, mmeshafanya na mnaendelea kufanya mengi makubwa, nami bila kusita siku zote nimekuwa ni mtu wa kuwapongeza, iwe kwa njia ya mitandao au tukutanapo ana kwa ana. Mimi hufanya vile kiroho safi pasina chembe yoyote ya unafiki. Nimesema hayo hapo juu ili tu uweze au muweze kupata picha halisi ya kilichomo moyoni mwangu, na pia kuwakumbusha ya kwamba mimi pia ninao uhuru wa kufanya shughuli zangu za sanaa na yeyote ambaye nimeridhia naye. Sioni ni busara kwa nyie kuja na kujaribu kunipangia yupi nifanye naye au yupi nisifanye naye ili kuwaridhisha machoni mioni mwenu. Na kama mnaamini ni haki yenu ya msingi mimi kuyafuata hayo matakwa yenu, basi naomba nikujuzeni ndugu zangu, mtakuwa mmeonyesha ubinafsi wa hali ya juu kwa hali hii. Pia kumbukeni mimi pia nishawahi kuwa na matatizo na mjengo, lakini nilikuta ninapambana peke yangu hadi utulivu uliporejea pasina msaada wa mtu yoyote. Na sikupambana peke yangu kwa sababu hamkuwa na taarifa. Taarifa mlikuwa nazo, lakini ninafikiri mlikuwa mmetingwa na shughuli zenu za ujenzi wa taifa kiasi kwamba hamkuona kama kuniongezea nguvu ingesaidia lile zoezi kuisha haraka. Amini msiamini, sijawahi kumwekea mtu kinyongo kwenye hilo, na hiyo kitu ilinifunza sana juu ya swala zima la kujipambania mie mwenyewe kwenye situation yoyote ile na kutopigania vita nisiyoijua au isiyonihusu. Part 1 ya post ya The Real Fid Q iliishia hivyo, lakini hakuishia hapo, aliendelea pia na post nyingine. Part 2, yote kwa yote, kiukweli yale maneno ya kwenye promo ya moja kubwa sikutegemea kama yangekuwa ni uzito huu uliopelekea ndugu yangu uchafukwe kiasi cha kunifungulia bomba la matusi humu Insta. Kwanza sikumbuki hata niliyatamka kwa nia ya kuleta msigishano huu, lakini kama kweli nimewakwaza naomba mnisamehe kibinadamu kwa hilo. Naomba tumuache shetani apite, na mwisho naomba nimalize kwa kusema burudani sio vita. Hivyo ninawatakia kila la heri, mafanikio yaliyo juu katika mapinduzi ya burudani huko Mtwara. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vinavyotosha kumfikia kila anayestahiki kwa kudra zake muweza wa yote. Maulidi njema. The Real Fid Q alimaliza hivyo kwenye posti yake ambayo alimjibu Babu Tale. Ni hayo tu leo kwenye Stories za Town. Naitwa Zolito nikipiga tafu na Vodacom. For any comment unaweza kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii at Twitter Global Habari, Facebook Global Publishers, Instagram page yetu as Global Publishers. I'm out.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.